Haleluya! Ni furaha yangu kubwa kuwa na nafasi hii ya kunena mbele yenu. Bwana asifiwe. Na nataka niongee juu ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Uwezo wa Roho Mtakatifu. Nataka mtu atusomee kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango ule wa kwanza tu, mstari wa 4 mpaka 8.
Naye hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, basi wangoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi nawabatiza katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unawarudishia Israeli ufalme wao? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kuinua. Ninaomba Baba ukanene nasi kwa neno hili mchana wa leo, kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hapa katika maandiko tunaona Yesu anaongea maneno, na haya maneno alikuwa anayaongea wakati alipokuwa anatoka ama amekaribia kutoka katika huu ulimwengu ili arudi kwa Baba. Bwana asifiwe. Na akawaambia wanafunzi, na hawakuwa wanafunzi wale 12 tu, maana walikuwa wengi, walikuwa na watu wengine wamekusanyika mahali pamoja wakitarajia Yesu anaenda kupaa. Biblia inasema Yesu akawaambia maneno ya kwamba kwanza kabisa, subirini hapa Yerusalemu. Bwana asifiwe. Mwajua kusubiri. Kusubiri si kule kwa kuondoka ondoka, kusubiri si kule kwa kurukaruka, kusubiri si kule kwa hapa na hapa. Kusubiri ni kutulia na kungoja kile ambacho unakitaka. Bwana asifiwe. Na maandiko yanasema Yesu akawaambia, subirini mahali hapa Yerusalemu mpaka kile nilichowaahidia. Maana alikuwa amewaahidi, alikuwa tayari amewaambia maneno. Anasema kile ambacho nilikuwa nimekiahidi kitakapofika, na kitafika siku hizi chache, ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Anasema siku hizi chache tu mutakipokea hicho nilichowaahidia ambacho ni Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu mtampokea wakati mmesubiri hapa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes unaweza kuhisi kana kwamba kuna kitu ambacho hukipati, lakini kumbe ni kwa sababu hujasubiri mahali ambapo umetakikana usubiri. Halafu anaendelea kusema ya kwamba atakapowajia huyo Roho Mtakatifu mtapokea nguvu. Bwana asifiwe. So wakati unatembea katika huu ulimwengu upande wa kiroho, bila Roho Mtakatifu we ni bure, hauna nguvu, hauwezi hata kupigana na yale majaribu yanayokuja, huwezi kupigana na zile shida zinazokuja, maana huna nguvu. So nguvu zinatokana na Roho Mtakatifu wakati amekujia. Bwana asifiwe. Na hapa akawa anasema maneno, na anasema Roho Mtakatifu atakapowajia, kwanza mtapokea nguvu, halafu mkipokea hizi nguvu mtakuwa na uwezo wa kuhubiri. Haleluya.
Mutahubiri hapa Yerusalemu, mutalitangaza neno na kule Yudea, mutahubiri na kule Samaria, mutahubiri na mwisho wa nchi. Akisema mwisho wa nchi, anasema utaizunguka dunia ukihubiri, kwa sababu ndani yako kuna Roho Mtakatifu ambaye anakupa nguvu. Bwana asifiwe. So Yesu anapotaja juu ya Roho Mtakatifu ni kwamba anaongea juu ya uwezo mkubwa unaoweza kufanya chochote katika ulimwengu. Wakati Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako kwa nguvu, ni kwamba unaweza kuhamisha chochote, iwe ni magonjwa, iwe ni mambo ambayo yanaendelea. Unaweza hata kuhamisha hata ule umaskini ambao unapitia, maana Roho Mtakatifu ni nguvu. Bwana asifiwe. So hakuna kitu ambacho hakiwezi kufanyika wakati Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Na maandiko yanasema unaposubiri hapa, anasema siku chache huyo Roho Mtakatifu atakujia na siku chache utapokea nguvu. Hiyo inaonyesha kwamba siku chache utakuwa na nguvu, utaweza kuhamisha magonjwa, utaweza kusafiri mahali unaenda, utaweza kufanya kile unataka, hata kama hujavuka nje ya nchi, kwa sababu ya Roho Mtakatifu utakuwa na uwezo wa kuvuka nchi nyingine. Maana anasema utatembea mpaka mwisho wa nchi, utatembea pale unataka, utaenda Uganda, utaenda Tanzania, utaenda Israeli, utaenda Samaria, utaenda Germany, utaenda zile nchi unataka. Wakati Roho Mtakatifu anapokujia, hakuna kizuizi. Mahali unataka kufika utafika, kazi unataka kufanya utafanya, lile jambo unataka lifanyike litafanyika. Lakini maandiko yanasema hebu subiri hizo siku chache. Bwana Yesu asifiwe. Siku chache zijazo, Mungu anataka kuinua watu wake, maana Roho wake anaendelea kufanya kazi kwa sababu tumesubiri mahali hapa siku chache. Anasema Roho Mtakatifu anapokujia, si Yerusalemu tu utahubiri, si Yudea tu utahubiri, si Samaria tu utahubiri, lakini utatembea ulimwengu mzima. Mahali ambapo unataka kufika, utatembea ulimwengu mzima. Na Roho Mtakatifu anapotembea na wewe, hata kama unafanya kazi, kazi yako itapanuka, kwa sababu Roho ni nguvu, kwa sababu Roho ni mamlaka, kwa sababu Roho ni uweza. Na uwezo unapokuwa ndani yako, hakuna mtu atakuzuia, hata aje na machawi mangapi, hata urushiwe majini, hata urushiwe maganga, wachawi wapangane, majini yapangane, watu waovu wapangane. Maandiko yanasema hutazuilika, maana nguvu zinakupeleka mbele, nguvu zinakupeleka mbele, nguvu zinakuinua. Roho Mtakatifu hawezi kushindwa, maana ndiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nguvu hizi zinapokuwa kwako, utatulia mahali pamoja, utatembea ulimwengu. Haleluya. Kuna watu katikati yetu tangu wazaliwe hawajafika hata Marekani, na tunao hapa. Kuna watu katikati yetu tangu wazaliwe hawajakanyaga nchi inaitwa Malindi, tuko nao hapa. Kuna watu tangu wazaliwe hawajakanyaga nchi inaitwa Nairobi, tuko nao hapa. Kuna watu tangu wazaliwe hawajakanyaga nchi inaitwa Limuru, lakini tuko nao hapa. Kuna watu ambao tangu wazaliwe hawajakanyaga mahali kunaitwa Kisumu, maana tuko nao hapa. Hawajui Kondele, hawajui Busia, hawajui mahali popote. Na pia kwa Burundi, utakanyaga Malawi, utakanyaga Tanzania, utakanyaga ile nchi unataka, utakanyaga Marekani, utakanyaga pale hujafika. Siku chache zijazo, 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 utakanyaga hiyo nchi ambayo unaitamani. Siku chache zijazo utakanyaga mahali unataka. Siku chache zijazo biashara itafika pale unataka. Siku chache zijazo ile kazi unataka utapata. Siku chache zijazo afya yako itakurudia. Siku chache zijazo fedha unataka utapata. Siku chache zijazo school fees utapata. Siku chache zijazo ile nyumba utajenga. Siku chache zijazo ile gari utapata. Siku chache zijazo ile shamba utapata. Siku chache zijazo, simama ukisema siku chache zijazo. Ruka, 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 maana siku chache, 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 jambo linaenda kutendeka. Pigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Yesu anasema subiri tu, maana uweza wa Roho Mtakatifu siku chache zijazo, siku chache zijazo, yule aliyekudhulumu ameenda kukurudishia. Siku chache zijazo, siku chache zijazo, siku chache zijazo, yule aliyesimama akidhulumu maisha yako, yule aliyesimama akikutukana maana huwezi, yule aliyesimama akiharibu maisha yako, siku chache zijazo, siku chache zijazo, Yesu anafanya jambo, maana kuna Roho wa Mungu anayetembea mchana wa leo, anasema siku chache, siku chache, Yesu anaenda kufanya jambo katika maisha yako. Anasema subiri, anasema subiri, siku chache zijazo. Ninajua ya kwamba kuna watu hapa mwezi huu hawajui watalipa nyumba lini, lakini nataka nikwambie siku chache zijazo, sikulipa nyumba tu, utajenga yako. Haleluya. Yes. Yes. Hiyo siku chache zijazo. Yesu anafanya jambo katika maisha ya mtu. Kuna jambo ambalo Yesu anataka kulifanya. Kuna jambo ambalo Yesu anataka kulifanya. Hautaendelea kuteseka, hautaendelea kupata shida, hautaendelea kupata hayo mateso. Yesu anasema siku chache tu, siku chache tu, siku chache tu. Inawezekana hata una mgonjwa wako pale hospitali, nataka nikwambie siku chache zijazo atakuwa amesimama, maana uwezo wa Roho Mtakatifu unafanya kazi. Inawezekana hata pale nyumbani una mgonjwa, siku chache zijazo, siku chache zijazo maisha yanaenda kubadilika, hautaendelea kuteseka hivyo. Yesu anasema utapokea nguvu siku chache zijazo, zitakufanya chochote unachotaka kikapate kufanyika. Haleluya. Yes. Siku chache zijazo anasema hebu subiri, hebu subiri, atakapo wajia Roho Mtakatifu wa Mungu utapokea hizo nguvu, na hizo nguvu zitakupeleka mahali unataka, maana siku chache zijazo kwa jamii yako hutataja magonjwa tena. Nataka nikwambie, anasema utapokea nguvu kwa jamii yako, hakutatajwa ulevi tena. Siku chache zijazo Yesu anasema anaenda kuondoa, maana anazo nguvu, na anasema siku chache tu zijazo anasimama na anaenda kubadilisha maisha ya mtu, anaenda kubadilisha maisha yako siku hizo chache. Hebu tusubiri mambo ya Yesu Kristo, mambo ya Yesu Kristo, siku chache zijazo. Ninajua kuna watu ambao wana pesa hawajalipwa. Nataka nikwambie, hata kama unadai miezi 10, hata kama unadai mwaka mmoja, siku chache zijazo pesa zako zinalipwa kwa jina la Yesu. Siku Chache zijazo mali yako inarudishwa kwa jina la Yesu. Siku chache zijazo maisha yako yanabadilika. Siku chache zijazo kuna jambo ambalo linafanyika, kila mmoja ataenda kupokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Yes. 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 Ndiyo Yesu. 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 Hakuna jambo gumu mbele za Yesu Kristo. Hakuna jambo linalomshinda Yesu. Hakuna jambo ambalo linamshinda Yesu. Riparabasantara, siku chache zijazo unapokea. Hakuna jambo ambalo ni gumu mbele za Yesu Kristo. Nataka kwa jina la Yesu, kuna mambo ambayo yanaanza kutoka ndani ya watu kwa sababu Yesu ameahidi ya kwamba hizo nguvu si nguvu za mchezo mchezo, ni nguvu ambazo zinavunja vunja. Kuna jambo ambalo Yesu analifanya ndani ya watu mchana wa leo, maana siku hizi Yesu ameenda kufanya jambo. Angojei, angojei, jambo jipya linafanyika, jambo jipya linafanyika. Simama uanze kupokea. Simama mahali huko, simama mahali huko. Yesu anataka kufanya jambo mchana wa leo. Yesu anasema ninagusa huyo mtu. Yesu anasema ninagusa huyo mtu. Simama, anza kunena jambo, mwambie Yesu, umesubiri kwa mfungo nyingi, lakini mchana wa leo mwambie anze kukujibu, mwambie anze kujibu. Umesubiri, umesubiri, umesubiri siku nyingi, umesubiri, umesubiri afya yako, umesubiri mali yako, umesubiri kazi yako. Anza kunena jambo. Yesu anataka kuachilia. Raba. Santara. Siku chache, siku chache, anza kunena jambo kwa ajili ya maisha yako, anza kutabiria maisha yako. Siku chache, siku chache, siku chache, jambo jipya linafanyika kwa maisha ya mtu, jambo jipya linafanyika kwa maisha ya mtu, jambo jipya linafanyika kwa maisha ya mtu. Pokea mahali huko. Roho wa Mungu ni nguvu, Roho wa Mungu ninakuita, ninakuita sasa, anza kuachilia nguvu zako. Yesu ni wewe tu, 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 Yesu ni wewe tu. Rabashatara, rabasatara. Yesu achilia, Yesu achilia. Mchana wa leo ni wewe tu. Nena jambo, nena jambo, nena jambo, maana siku ndizo hizi. Yesu anataka kuachilia maisha yako. Rababa. Yesu nena. Ndio, ndio, ndio. Yesu anaachilia katika maisha yako. Risantara. Hakuna jambo gumu mbele za Yesu. Anasema siku chache tu. Rola. Yesu anataka kuachilia jambo. Yesu anataka kukugusa. Yesu anakuahidi mchana wa leo. Nena jambo, nena jambo, nena jambo. Yale matamanio yako mchana wa leo, Yesu anataka kuachilia. Rabasatarara. Pokea mahali uko, pokea mahali uko. Yesu anataka kuachilia mchana wa leo. Uweza wa Mungu kwa Roho Mtakatifu unashukia mtu. Uweza wa Yesu Kristo. Yesu anatenda muujiza katikati yetu mchana wa leo. Uweza wake, uweza wake, uweza wake, uweza wake. Wow, Yesu shuka gusa huyo. Yesu tembea, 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 tembea. Siku chache, siku chache, siku chache, jambo jipya linatendeka kwa mtu mchana wa leo. Kuna mtu ameteseka siku nyingi, ameteseka, ameteswa na watu, ameteswa na walaghai, ameteswa na watu. Sasa aanze kupokea mahali yuko. Huyo ameteseka kwa muda, lakini Yesu anakataa hayo mateso. Yesu anakataa hayo mateso. Yesu anakataa hayo mateso. Yesu anakataa hayo mateso. Hiyo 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 hiyo. Kuna watu wamedhulumiwa katikati yetu, lakini kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kwa uweza wa Roho Mtakatifu jambo Itorabasaka ya Baba. Yesu anaachilia, Yesu anaachilia. Rapalabasantara Baba, Osantara Baba. Hiyo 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 hiyo. Kuna mtu hata pale kazini anateseka, kuna mtu hata pale nyumbani anateseka, kuna mtu hata pale jirani yako anateseka, lakini mchana wa leo utaendelea kukaa katika hayo mateso, lakini mchana wa leo utaendelea kuteseka. Yesu anataka kutenda jambo. Yesu anataka kubadilisha maisha. Yesu anataka kubadilisha maisha ya mtu. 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 Yes. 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 Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Ni jambo gani hilo? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Oh, kwani ni jambo, kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo? Kuna jambo ambalo umelitaka Yesu achilie. Umeomba siku nyingi, umetaka Yesu achilie, hajaachilia. Panda madhabahuni anapoachilia kwako. Siku chache, siku chache, siku chache. Kuna jambo umetaka Yesu afanye, lakini bado kuna vizuizi. Umekaa mahali uko, unahisi kuminywa na kurogwa. Siku chache, rabasa. Panda, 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 panda. Yesu anataka kuachilia. Panda, panda, panda. Piga laini hapa. Yesu anaachilia, anasema hataendelea kukuacha katika hizo shida. Songa mbele, songa mbele, songa mbele. Kila mmoja anataka kufunguliwa. Simama hapa, ndio, ndio, ndio. Mahali huko umeteseka, umepata shida, maisha yako umengojea, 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 umengojea jambo ambalo halifanyike. Siku chache, ribo sana, baba, baba, songa mbele, nataka kuomba na wewe. Yesu anataka kufanya jambo, anasema utakaa hivyo uko, utakaa hivyo uko, utakaa hivyo uko. Baba, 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 nyosha mikono yako juu. Yesu anaachilia, Yesu anaachilia, Yesu anaachilia. Uko hapo katikati yetu, jambo jipya linataka kufanyika mchana wa leo. Siku chache Yesu ameahidi. Rapa la baba baba, ingia baba baba baba, ingia ndani, ingia kama katikati. Jambo jipya linafanyika katika maisha ya mtu. Yesu anasema siku chache, siku chache, hautaendelea kukaa, hautaendelea kupata hiyo shida. Na ni kwa jina la Yesu ninaachilia hiyo, naachilia baraka zako, baraka zako. Ukala mashinda la baba hiyo raba santala. Yesu anaachilia kwako, Yesu anaachilia kwako. Pokea raba santala baba baba, Yesu ankara baba. Yesu, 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 shuka kwa ajili ya watu wako. Yesu, achilia, achilia. Raba raba santala baba. Nakamata, nakamata, nakamata damu yako Yesu. Sasa ninakamata Yesu ankara baba. Hiyo moto, hiyo moto, moto, kula ya moto, kula ya moto, kula ya moto, kula ya moto, baba, kula ya moto, moto Yesu anaachilia, moto Yesu anaachilia, moto Yesu anaachilia, kula ya moto, kula hiyo, kula ya moto, kula ya moto, kula ya moto, kula ya moto, kula ya moto. Yesu anaachilia, Yesu anaachilia. Baba baba. Yesu, Yesu, Yesu ashinde. Yesu raba santa raba. Roka ya baba. Kuna hiyo, kuna hiyo, kuna hiyo, kuna hiyo. Hiyo naachilia hiyo raba santa. Kuna hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto. Hiyo moto nakaiwa, hiyo moto nachoma. Roka la baba hiyo. Naachilia hiyo, naachilia hiyo. Hiyo nakamata, hiyo nakamata. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kula hiyo, kula hiyo. Moja, mbili, tatu, pokea. Katika jina la Yesu. Roka la santa. Wote roba saba. Pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo. Kila nguvu za giza ninakamata. Rosantara, kuna hiyo, kuna hiyo, kuna hiyo. Roba santa baba baba. Hiyo nakamata kwa jina la Yesu. Hiyo nakamata, hiyo nakamata. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea hiyo, pokea hiyo. Kila nguvu za giza zilizokaa ndani yako mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo. Kuna hiyo. Baba baba baba. Naachilia, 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 naachilia. Hiyo pokea kwa jina la Yesu. Hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto. Hiyo moto, hiyo moto. Hiyo naachilia, hiyo naachilia hiyo. Baba baba, naachilia hiyo. Santa la baba baba baba.
Kristo. Hakutakuwa nayo mateso kwa jina la Yesu. Hiyo roho hiyo achilia, hiyo naachilia, hiyo naachilia, hiyo naachilia, hiyo naachilia. Roho baba baba, nakamata, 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 nakamata mchana wa leo. Hiyo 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 hiyo, kula ya moto, kula ya moto, kula ya moto, ya moto, kula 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 ya moto, katika jina la Yesu. Roho pa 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 pa, hakutakuwa na mateso. Moto wa Yesu kazini ndani ya watu wake. Rapapapapapa, anasema siku chache watu hawa wanaanza kubarikiwa. Rola bashanda la basika baba Santaraba. Kuna mtu ambaye bado sijaomba naye, lakini kuna jambo anapitia, ameomba amekwama. Njoo mbele niombe na wewe Rosanta, maana ndio wakati wako sasa. Uko katikati yetu, umekwama na hakuna mbele, huna nyuma. Jambo lingine linafanyika ambalo ulipendi. Yesu anataka kutenda miujiza. Rotarabashantarara rosantarara baba rosantarara. Kuanzia leo ile dhiki uliyokuwa nayo ikome, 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 ikome. Toka uende, toka uende, toka, toka, toka. Wewe nani? Wewe nani? Toka uende, toka uende. Rasana, achilia, achilia maisha yake, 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 achilia maisha, achilia maisha. Toka uende, toka uende, toka uende. Nani wewe? Wewe nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Moja, mbili, tatu, toka uende katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia hiyo moto, naachilia hiyo moto, kula hiyo moto, kula hiyo moto, kula hiyo moto, kula hiyo moto, hiyo moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Hiyo nakamata, hiyo nakamata, hiyo nakamata, hiyo nakamata, hiyo nakamata. Naachilia, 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 naachilia. Pokea katika jina la Yesu. Rusantara. Mateso uliyokuwa nayo kuanzia leo yanaanza kuaga na kwenda. Toka uende, toka uende. Mateso uliyokuwa nayo aga uende, toka uende, toka uende, toka, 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 toka uende kwa jina la Yesu. Pokea mchana ule. Asante. Nataka niombe na mtu ametatizwa na tumbo, si mwezi mmoja, si miezi miwili, lakini tumbo ilikuwa shida kwake. Yesu anataka kufanya jambo, usiendelee kusubiri. Kuna mtu ametatizwa na tumbo, si mwezi mmoja, si miezi miwili, imekuwa kama ugonjwa kwake. Yesu anataka kufanya jambo. Roho wa Mungu fungua hiyo. Yesu anataka kuweke huru. Uko katikati yetu. Shida yako imekuwa shida ya tumbo kwa siku nyingi. Yesu anataka kuachilia. Njoo mbele, uko katikati yetu. Tumbo imekutatiza siku nyingi, imekuwa tatizo kubwa katika maisha yako, na Yesu anataka kukufungua sasa. Yesu anataka kukuweka huru. Panda madhabahuni hapo, uko katikati yetu. Roho Mungu yuko tayari kukuweka huru. Roho Mungu yuko tayari kufungua. Roho Mungu yuko tayari kukuponya. Roho Mungu yuko tayari kukugusa. Uko katikati yetu. Umetatizika na hiyo tumbo, imekuwa shida kwako, na uko katikati yetu hapa. Naomba upande, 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 niombe na wewe. Roho Mungu ananena. Umetatizika na uko katikati yetu, na shida yako ilikuwa ni tumbo, si mwezi mmoja, si miezi miwili, imekutatiza na uko katikati yetu. Huu ndio wakati wako ambapo Yesu anaenda kukufungua. Songa mbele, songa mbele, nyosha mikono yako juu. Hakuna jambo gumu mbele za Yesu Kristo. Uko katikati yetu, bado shida yako ni tumbo, imekutatiza si mwezi, si miezi miwili, imekuwa shida katika maisha yako, na unajua ile shida unayopitia. Yesu anataka kukufungua na kukuweka huru. Uko hapa ndani, usiache muujiza wako upite. Yes. Naamrisha kwa jina la Yesu, hilo tatizo la tumbo, hilo tatizo la tumbo, hilo tatizo la tumbo, hilo tatizo la tumbo, ninakamata, naikamata, naikamata, itaendelea Risotarababa, anza kupokea kwa jina la Yesu. Hilo tatizo la tumbo, hiyo tatizo ya tumbo, hiyo tatizo ya tumbo, hiyo tatizo, hiyo nilikamata, hiyo, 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 moto, kuna hiyo moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Hiyo tumbo isikurudie tena, hiyo tumbo isikurudie tena, hiyo tumbo isikurudie tena, hiyo tumbo isikurudie tena. Ninakamata kila roho iliyoingizwa ndani yako. Pokea, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, hiyo nakamata. Rikorabasanta ninakamata kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Nataka niombe na mtu ambaye kichwa yake huuma kuanzia hapa right ikienda huku. Nataka niombe na mtu kichwa chake huuma hii side. Mungu anataka kukudeliver mchana wa leo. Songa, songa tu mbele, songa tu mbele. Simama hapo. Simama tu hapa. Nataka niombe na mtu kichwa chako kinauma hapa ikienda hivi. Mungu anataka kukuweka huru mchana wa leo. Mungu anataka kukuweka huru mchana wa leo. Kuna uwezo wa Roho Mtakatifu ambao Yesu Kristo anaachilia. Funga macho, nyosha ya mikono yako juu. Hiyo kichwa ambayo inatatiza maisha yako mchana wa leo. Mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo. Siku hii ya leo, kwa uwezo mkubwa wa Roho Mtakatifu, hiyo shida ya kichwa ninachukua hayo mamlaka kutoka mbinguni, nikiachilia uponyaji juu yako. Iribasata, ninaachilia hiyo, ninaachilia uponyaji, uanze kupokea sasa. Ninaachilia uponyaji, ninaachilia uponyaji kwa jina la Yesu, anza kupona kwa jina la Yesu, anza kupona kwa jina la Yesu, anza kupona kwa jina la Yesu, anza kupona. Yesu anaachilia maji yake ya Roho Mtakatifu, yanagusa hapo mahali ambapo wao panakutatiza, yanaanza kugusa. Kuna unyevu wa maji ambao Yesu anaachilia na anaanza kugusa. Pokea hiyo afya, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo. Sasa unaanza kupona, upone, upone, upone. Naachilia uwezo wa Mungu, naachilia uwezo wa Mungu, naachilia uwezo wa Mungu. Pokea katika jina la Yesu, naachilia uwezo wa Mungu. Hiyo roho ya ugonjwa, hiyo kichwa kuma, hiyo sehemu ninaitibu, itibike, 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 itibike. 1, 2, 3, pokea katika jina la Yesu. Itibike, itibike, itibike kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Tapokea nguvu, uwezo wa Roho Mtakatifu. Watu wamesema una pressure. Hauna pressure. Songa hapa mbele tuikemee. Watu wamesema una pressure, wengine wakasema una sukari. Hauna pressure, hauna sukari. Uwezo wa Mungu, Roho Mtakatifu anapokuwa hapa, hakuna jambo ambalo linaweza kuzuilika. Yesu Mtakatifu hazuiliwi jambo. Wamesema una pressure, wamesema una sukari. Roho wa Mungu mwenye uwezo na mamlaka anataka kukufungua na kukuweka huru. Roho Mtakatifu mwenye uwezo na mamlaka. Wamesema una pressure, wamesema una sukari. Songa mbele. Hiyo nataka nikemee na iende. Hiyo pressure iliyoonekana kwako, nachukua uwezo wa Mungu mchana wa leo. Nachukua uwezo wa Mungu mchana wa leo.
Chukua uwezo wa Mungu mchana wa leo, anza kupokea kwa jina la Yesu. Hiyo presha na sukari inang'oka, inang'oka ndani yako, inang'oka kwa jina la Yesu, inang'oka ndani yako mchana wa leo, inang'oka na kuenda. Yesu anagusa maisha yako, Yesu anabadilisha, Yesu anakutetea, Yesu anakuinua. Pokea afya yako mchana wa leo, rabasa. Pokea hiyo, pokea hiyo, pokea afya yako irudi, afya irudi, afya irudi. Hiyo ugonjwa uliotajwa ndani yako ninang'oa, unang'oka, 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 ng'oka katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wa oh, hakuna, oh, hakuna. Simama mahali uko, hakuna. Santara, santara, santara. Oh, hakuna, oh, hakuna, oh, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wa oh, hakuna Mungu kama wewe, oh, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wa oh, hakuna Mungu kama wewe, oh, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wa nami nasema asante, nami nasema asante, nami nasema asante, ewe Mungu wa mimi nasema asante, mimi nasema asante, nami nasema asante, ewe Mungu oh, mimi nasema asante, mimi nasema, lete hapa mbele, lete hapa mbele. Mimi nasema asante, ewe Mungu oh, hakuna, oh, hakuna, oh, hakuna, oh, hakuna, mimi hakuna, hakuna. Nataka niombe na wale watu wa mwisho. Katika maisha yako haujawahi kuexperience Roho Mtakatifu ndani yako akifanya kazi, haujanena na lugha. Yesu anasema kwa uweza wake anataka mchana wa leo unene na lugha mpya. Panda hapa mbele, tuachilie lugha mpya ndani ya maisha yako. Nataka kunena na lugha mpya. Yesu Kristo awe anaweza kukutumia, aachilie huduma katika maisha yako. Haujanena kwa lugha, unataka uanze kunena kwa lugha na unatamani, njoo mbele niombe na wewe mchana wa leo, uanze kunena, uanze kunena, uanze kunena. Uko hapa hujawahi, unataka uanze kunena na lugha. Yesu anataka abadilishe, Yesu anataka achilie lugha mpya ndani yako. Njoo hapa mbele, Yesu anataka kuachilia lugha mpya katika Yesu, achilie lugha mpya. Songa mbele, songa, songa, songa kwa hii laini, songa kabisa hapa mbele, songa kwa hapa mbele, songa kwa hapa mbele. Unatamani lugha mpya, unatamani uanze kunena kwa lugha mpya. Uko katikati yetu, uko katikati yetu, uko katikati yetu. Unataka unene kwa lugha mpya mchana wa leo, na unatamani, njoo mbele uanze kunena.
Shuka, moto, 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 moto shuka, kama siku ya Pentekosti, moto shuka, kama siku ya Pentekosti, moto shuka.
Nataka tuanze kusikiza lugha mpya ambazo watumishi wa Mungu anaenda kuachilia katika maisha yao. So nataka tunyamaze mahali tuko. Iwapo unatamani kunena na lugha mchana wa leo na hujanena, hujapata kunena lugha mpya, songa mbele hapa tuombe nawe. Na andiko anasema siku ile ya Pentekosti Mungu akaachilia lugha kwao, na kwa lugha wakapokea nguvu, na kwa lugha wakanena, na kwa lugha wakasikika. Nyosha mikono yako juu. Roho wa Mungu anataka kuachilia. Anza kunena, anza kunena, anza kunena. Omba lolote, lugha yako itaanza kuingia, itaanza kubadilika. Anza kunena. Raba santa raba. Ndio, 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 ndio. Anza kunena, nena, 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 nena. Yesu anaachilia lugha ingine. Rusha. Anza kunena, anza kunena. Utaanza kusikia lugha mpya, maana Yesu anaachilia ndani ya hao watu. Tunyamaze tukisikiza hawa, maana hawa ndio wametamani kunena kwa lugha na Yesu anaachilia. Anza kunena, anza kunena, anza kunena. Yesu anabadilisha ulimi wako mchana wa leo. Yes, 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 yes. Yes, Yesu anaendelea kubadilisha ulimi wa mtu. Yesu anaendelea kubadilisha. Nena, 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 paza sauti ukinena tu, lugha yako inakuja. Yesu anaendelea kuachilia hiyo lugha. Ritalababa, ritalababa, ritalababa. Wapokee lugha, wapokee lugha, wapokee lugha. Rusita ribo santa raraba. Nena, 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 na Yesu anabadilisha lugha mpya ndani ya maisha yako. Nena, ndio hiyo lugha, ndio hiyo lugha mpya anaachilia. Ndio hiyo lugha mpya anaachilia, na ndio napokea nguvu. Ndio hiyo lugha mpya anaachilia, ndio hiyo lugha mpya. Ndio hiyo lugha anaachilia. Yesu anaachilia. Yesu, nena, nena jambo, nena jambo, nena jambo, nena jambo. Maana kupitia kunena lugha mpya inashuka, lugha nyingine inashuka, lugha nyingine inashuka. Yesu anaachilia, maana ameahidi. Pokea, ndio, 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 hiyo lugha, lugha, lugha. Tunaanza kusikia lugha mpya zikinenwa katikati yao. Tunaanza kuzisikia hizo lugha zikinenwa. Tunaanza kusikia nena, nena, nena. Kwa mara yako ya kwanza mchana wa leo unanena kwa lugha ambayo hujainena. Kwa mara yako ya kwanza mchana wa leo unanena kwa lugha ambayo hujainena. Rapasikalaba. Ndio, nena, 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 nena. Kuna jambo ambalo linafanyika, moto wa lugha, moto wa lugha. Ukaonekana moto, ukaonekana moto, ukaonekana moto, ukaonekana moto, lugha mpya inashuka. Yes. Yes, nena, kuna jambo linafanyika. Yes, kuna lugha mpya inashuka kwa kila mtu. Yes, kuna lugha mpya inashuka ndani ya mtu. Endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena, na Yesu anabadilisha lugha yako. Riso tarababa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Lugha mpya, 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 lugha mpya. Nena hiyo lugha, nena hiyo lugha, nena hiyo lugha. Shetani asifunge hiyo lugha. Nena, nena hiyo lugha, nena hiyo lugha, nena hiyo lugha, nena hiyo lugha. Nena, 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 nena kwa jina la Yesu, nena. Nena hiyo lugha, hiyo lugha utanena. Nena hiyo lugha, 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 nena hiyo, nena, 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 nena hiyo, nena hiyo, nena hiyo, nena hiyo, nena hii lugha, nena hiyo lugha, nena hiyo lugha, niachilia. Nena hiyo lugha, nena hiyo lugha, nena hiyo lugha, nena hiyo, nena hiyo, nena hiyo, nena hiyo, nena hiyo. Rasa taraba, ndio hiyo. Yes. Utainena hiyo lugha, nena hiyo lugha. Na Naachilia lugha mpya, naachilia lugha mpya, naachilia lugha mpya, naachilia lugha mpya, naachilia lugha mpya. Hiyo nena, hiyo utanena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa, rikaraba, fungua kinywa hiyo, fungua kinywa, anza kunena hiyo lugha, lugha ambayo Yesu ameachilia, hiyo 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 ndio hiyo, hiyo ndio lugha, hiyo lugha yako. Nena, Yesu ameachilia, Yesu ameachilia, Yesu ameachilia, Yesu ameachilia, Yesu ameachilia. Nena hiyo lugha, nena hiyo lugha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo fungua kinywa, hiyo fungua kinywa, hiyo fungua kinywa, fungua kinywa na unene, hiyo fungua, hiyo fungua. Ndio hiyo, ndio hiyo, naongeza moto. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, achilia hii lugha kwa huyu binti. Anza kunena kwa jina la Yesu, anza kunena kwa jina la Yesu, anza kunena kwa jina la Yesu. Fire! Yes. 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 Kila roho inayozuia lugha ya huyu binti, kila roho inayokamata lugha iliyoachiliwa, hiyo roho kwa jina la Yesu niamurisha, kwa jina la Yesu, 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 ndio hiyo, kwa jina la Yesu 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 ndio hiyo. Rapapa nakata hiyo, nakata hiyo, nakata risantarababa. Yes. Yes. Yes, fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa. Roho Mtakatifu kwa uwezo na mamlaka, binti huyu afungue kinywa, anene kwa lugha yake, anene kwa lugha yake, anene kwa lugha lake, anene kwa hiyo lugha. Fungua kinywa. Yes, ndio, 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 fungua kinywa, anza kunena, anza kunena, anza kunena. Roho Mungu anaachilia, Roho Mungu anaachilia, Roho Mungu anaachilia, Roho Mungu anaachilia kila kilichozuia. Na ng'oa kwa jina la Yesu, na ng'oa kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, ndio hiyo, ndio, fungua sasa, fungua sasa, fungua sasa, fungua sasa. Lugha mpya, lugha mpya, lugha mpya ishuke, lugha mpya ishuke, lugha mpya ishuke, lugha mpya ishuke. Moto, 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 moto. Yesu Kristo unayeishi na kutawala, lugha ile umeachilia ndani ya huyu binti ijidhihirishe sasa, ijidhihirishe, maana ndani ya hiyo lugha kuna uwezo, kuna mamlaka. Yesu Kristo unayeweza kuinua, kubariki, kutakasa, kufufua, lugha ya binti huyu ikadhihirike ndani yake. Simama. Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru na kuinua, maana wewe unaweza. Ninakushukuru kwa lugha mpya ambazo umeziachilia, maana umeahidi Roho wako Mtakatifu anatenda kile ulichokipanga. Lugha hizi walizopokea zikafanye kazi hapa kanisani, zikafanye kazi pale mtaani wanapokaa, kila mahali wanapoingia na kutoka. Lugha hizi zikafanye kazi, maana zina uwezo. Kwa kupitia hawa binti, wagonjwa wakapone, watu wakainuliwe, watu wakabarikiwe, watu wengi wakawajie, maana uwezo umeweka ndani yao, na jina lako likabarikiwe. Kwa jina la Yesu nimeomba. Thank you Jesus. Chako sasa. Yes. Fungua kinywa chako. Roho Mtakatifu ingia ndani ya huyu kijana mchana wa leo, anene, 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 anene. Fungua hiyo. Hiyo kitu inazuia ni nini?
Hebu Roho Mtakatifu achilia. Fungua hiyo. Fungua hiyo. Fungua hiyo. Kwa jina la Yesu ninaachilia maji ya Roho Mtakatifu yaanze kuingia ndani ya huyo kijana na kutakasa. Maji mpya, maji matakatifu, maji ya Roho Mtakatifu yaanze kushuka. Yaanze kushuka. Yaanze kushuka, yaingie ndani ya kinywa chake, yaingie ndani ya kinywa chake. Yes. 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 Fungua kinywa. Fungua hiyo. Fungua hiyo. Nena sasa. Tamka katika jina la Yesu. Tamka hiyo. Hiyo tamka hiyo. Tamka hiyo. Nini inazuia hapa? Nini inazuia? Nini inazuia? Nini inazuia? Na ing'oa. Tamka hiyo. Fungua hiyo kinywa. Fungua hiyo. Fungua hiyo. Fungua hii. Fungua. Fungua. Yes. Fungua unene, fungua unene, fungua unene, fungua unene, fungua unene. Nena kwa jina la Yesu. Fungua hiyo kinywa ifunguke. Kwa jina la Yesu ifunguke. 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 Huo ndio moto. Moto ndio hiyo. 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 Fungua hiyo kinywa. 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 Kila kitu kilichopandwa kuanzia kwa tumbo ninang'oa. Ing'oke. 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 Thank you Jesus. Simama. Wasikia vipi? Wasikia vipi? Wasikia vipi? Kwa jina la Yesu. Anene neno la kueleweka. Wasikia vipi? Sema asante. Sema asante. Asante. Sema asante. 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 Hilo neno nalitia ndani yako. Sema asante. Asante. Nakamata, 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 nakamata. Hii kitu ilipandwa kwa kinywa chake. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya nguvu zako na ushuhuda wako, hiyo kitu ing'oke, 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 ing'oke. Yes, simama. Sema asante. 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 Asante Yesu. Asante Yesu. Ing'oke, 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 ing'oke kwa mara ya tatu, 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 ing'oke. Nenda, uko salama, umepona, umefunguliwa, utaongea. Naomba shuhuda mbili.